Kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola aliyetuumba, ambaye atahukumu siku ya mwisho, aliyeshusha sheria na kitabu. Na msifu na mtukuza na shahidia ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nashahidia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mtume wake. Salama na amani zimemfikia Rasulul Umma ambaye ni mbora wa viumbe, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni na nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa Allah ndio wasia ambao umejikariri katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu watukufu, wiki iliyopita tulikuwa tunakumbushana ubora wa swala ya jamaa, ubora ambao Mtume ulimpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atake kuzichoma nyumba za baadhi ya wale ambao hawakudiriki swala ya jamaa. Anasema kama isingelichelewa watoto na wanawake ningelizichoma hizo nyumba, lakini kilichompelekea kutokufanya hivyo ni watoto na wanawake. Ina maana swala ya jamaa ikawa ni kitu kizito ndani ya Uislamu. Wametofautiana wanachuoni kuhusu swala ya jamaa. Kuna watu walioiona ni sunna muakada, ka Imam Shafi'i yaliona kuwa ni sunna muakada, na kuna watu walioiona ni shartun li sihhati swala, ni sharti ya usahihi wa swala, yani swala haikubali kama hutoisali jamaatan. Hao ni baadhi ya wanachuoni, na kuna wengine walikwenda mbali zaidi wakasema ni fardhu kifaya, ni faradhi, lakini wakiswali baadhi na wengine sio lazima wasalie msikitini, na hiyo ndio adhafu al-aqwal. Na kuna wengine wakasema bali hiya wajiba, kuswali swala ya jamaa ni wajibu, na hii ndio aswabul aqwal wa arjahuha, kauli nzuri na nzito. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani iwe ni faslu, iwe ni kitu ambacho kitakata ugomvi au tofauti zote. Akamwambia watu warkau ma'arrakiin, mswali na wenye kuswali. Ina maana mswali swala ya jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa idha kunta fihim fa aqamta lahum swala, ukiwa pamoja na wao vitani usimamishe swala, mswali swala ya jamaa, kwa sababu lazima iweko. Na ndio maana pakaja salatul khawfi katika sheria ilmu al-fiqh, kuna swala inaitwa salatul khawfi, swala ya hofu. Yani mnaiswali nusu kisha mnamaliza na wengine wakingali wanasimama, hao wenye wanasimama wanaendelea, kisha wanakuja wengine wanamfuata imamu. Mmenielewa? Kama ingelikuwa swala ya jamaa sio lazima, kwa nini waiswali swala ya jamaa? Si wangeswali mmoja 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 mmoja, anamaliza anakuja anachunga tena wengine wengine. Lakini Mwenyezi Mungu akalazimisha hata mkiwa vitani lazima mswali swala ya jamaa. Kivipi? Jamaa ya kwanza inakuja, imamu anasalisha, anawasalisha. Anapowasalisha akifika kwenye rakaa tahiyatu ya kwanza, wale wanasimama wanakwenda kuleta rakaa mbili khafifataini, nyepesi nyepesi. Wakimaliza kuzileta na imamu anafanya nini? Anaendelea. Wale wanatoka wanarudi nafasi zao za kulinda, kisha wanakuja wengine wanamfuata imamu. Sasa kama sheria imeweka hilo jambo, Waislamu, sheria imeliweka hilo jambo, kama lisingelikuwa na nguvu katika dini, kwa nini liweke tena wakati mzito kama huyo wakati wa vita? Kwa swala ya jamaa ni wajibu.
Ukiacha inaweza ikakupelekea swala yako kutokukubaliwa. Waislamu, hilo ndilo lilikuwa darasa la wiki iliyopita. Leo tunasoma babu au majaa fi rak'atay al-fajri min al-fadli, yalokuja katika rakaa mbili za alfajiri. Rak'atai hudhifat nuni lilidafa, rak'ataini nuni ilifutika lilidafa kwa sababu ya idafa. Babu au ma jaa, hadha ma jaa fi rak'atay alfajri wal isha, fi rak'atay alfajri min alfadli. Haya ndiyo ambayo yanakuja katika rakaa mbili za alfajiri kwenye ubora wake. Yani ya leo tunakwenda kusoma ubora wa rakaa mbili za alfajiri. Waislamu, ningependa tu kuwakumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta mitume kuja kuwalingania watu. Alivyowaleta kuwalingania watu, akawawekea ibada wafundishe watu, na ibada kubwa ambazo mnazifahamu hiya salawat, ni swala. Madali ibada kubwa ambazo mnazifahamu ni swala, yani namba, sijazungumzia uzito na ujira. Mnanisikia vizuri? Uzito na ujira. Dalili kwa
وإن تابوا وأقاموا الصلاة.
ha? Kwani mtu akiacha sala akatoa zaka, shida iko wapi?
وإن تابوا Haikubaliki.
Inakubaliwa? Swaumu?
Haikubaliki.
Mmenisikia vizuri? Mmenielewa vizuri? Mtu anaweza akaumwa saumu ikatoka kwake, fardhiyatu saum, saumu ufaradhi wake ukaanguka, anaumwa diabeti. Mwenyezi Mungu atukinge na magonjwa kama hayo. Ikienda mbali zaidi, hauna uwezo wa kusaumu kama jinsi wadaktari wanavyozungumza. Kuna watu haiwezekani akae dakika mbili bila kula. Na mimi nauliza, mtu ni mgonjwa, saumu si inaweza ikaanguka akalipa vibaba? Ha? Je, swala nayo? Swala haianguki kwa kila hali ambayo mnaijua. Labda mtu awe katika ashabul adha, awe mwanamke, na akiwa mwanamke lazima awe katika siku kadhaa. Mmenielewa vizuri? Lakini kuna ibada zinaanguka. Jihad, ziko sharti za jihad, aweko imam, yani kiongozi, kisha awe bale, awe mwanamume, awe na akili. Hizo zote ni sharti. Awe anaweza, aombe idhini kwa wazazi wawili, hizo ni sharti zote, sawa. Lakini swala ukiwa baligh lazima uswali, labda uwe mwenda wazimu. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, ni ibada anaanza kuhesabiwa binadamu sio siku ya kiyama. Ikiwa ni mbaya na vingine vyote vinakuwa vibaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema inni ma'akum la in aqamtumus sala, mimi niko pamoja na nyinyi, lakini kwa sharti iweje? Msimamishe swala. Waislamu, hizo ibada ambazo mnazisikia ziko duniani, anayeziongoza ni swala. Na swala hizo ambazo mnazozisikia anazoziongoza ni swala ya alfajiri. Hapa ndo panakuja utata mkubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu wakati anaizungumzia swala ya alfajiri hakuweka ile ile khitabu ambayo alikuwa anaweka, hakuweka ule ule uslubu ambao alikuwa anaweka. Alisema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Kwenye swala ya alfajiri hakusemaga hivyo, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, simamisheni swala za mchana, dhuhuri na alasiri, na swala za jioni, magharibi na laisha. Kwenye alfajiri hakusema hivyo, alisema Qur'an al-fajr, akaileta kwa jina lingine.
Kwa nini? Ili msije mkailinganisha na swala zingine. Ndio maana kuna masala wanapenda kutuuliza, mbona mnasema miezi minne mitukufu? Si ndio mnapenda kuuliza hivyo? Ramadhani iko wapi?
Hakuna.
Angeiweka kwenye ile miezi minne mitukufu kwa pamoja, wangelingana uzito. Mmenielewa vizuri? Wangelingana uzito, lakini akaweka uitwe Sayyidul Shuhur, yani kiongozi wa miezi. Mmenielewa vizuri? Na huu ni uslubu la Arab, ni katika uslubu wa Waarabu wanapozungumza, wakitaka kumtoa mtu katika hali yake ya kawaida kumweka nafasi yake ambayo anastahiki, wanabadilisha mfumo. Uhibbu Muhammadan hubban shadida wa Abbasan wa Hamzata au Aliya. Huyu aliyesema maneno ni Mshia, alikuwa mtu wa Kiarabu, maana kuna mashia hata Waarabu, alikuwa mtu wa Kiarabu. Anasema uhibbu Muhammadan, nampenda Muhammad mapenzi makubwa. Uhibbu Muhammadan hubban shadida, nampenda Muhammad mapenzi makubwa. Wa Abbasan, na Abbasi nampenda, yani kana kwamba anasema na yeye pia nampenda mapenzi. Wa Hamzata, na Hamza pia nampenda. Kufika kwa hali ya kusema hivyo, ilikuwa aseme wa Aliya. Mnasikia vizuri? Washia ni watu wabaya sana, mwanzo kadimi zamani akusema hivyo, akasema bala, akasema au Aliya, akabadilisha ule msemo. Neno lilianza uhibbu Muhammadan hubban shadidan wa Abbasan wa Hamzata au Aliya. Kwa nini akusema wa Aliya? Angesema tu hivyo, lakini akisema itaonekana wote wako sawa sawa, na kwa sababu Ali ana nafasi kubwa zaidi ya maswahaba, bali kwa baadhi ya mafiraki ya Washia wanaona kuwa anamzidi hata Mtume, ndio akabadili akasema bala Aliya, bali Ali. Kwa hiyo huu ni uslubu la Arab. Wakati unataka kuvitoa vitu visilingani, kuna msemo unaoutumia. Niko siku moja nilikuwa niko fasi na wasikia wanafunzi zangu wako wanazungumza, wanawasifu walimu zao fulani fulani, wakafikia mwalimu mmoja wakasema ule mwalimu achana naye ni upepo. Nikaelewa hadha uslub katika uslubu za lugha ya Kiswahili, upepo. Nikamuuliza upepo gani? Achana naye yule mwalimu. Akasema mashaallah tabaraka, kwa sababu walimu ndio wanafunzi ndio wanawajua walimu jinsi walivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, swala ya alfajiri ndiyo inaongoza swala zote, ndiyo inaongoza swala zote. Hapa ndipo akasema mtunzi wa kitabu, rawa Saidu ibn Hisham, rawa Said ibn Hisham ana Aisha radhiyallahu anha. Ukitazama vizuri wanafunzi, Said ibn Hisham hakuna hamzatul wasli, lianna hamzatul wasli tuhdhafu baina alalamain. Hamzatul wasli inafutwa baina ya majina mawili, haiandikwi, tukra wala tuktabu. Kwa hiyo Said ibn Hisham ana Aisha hata kutoka kwa Aisha. Man hiya Aisha? Ummul mu'minin, ni mama wa waumini, mama wa waumini. Kila mke wa mtume mama yake, kila mke wa mtume ni mama katika mama zetu waumini. Na ukikumbuka ya kwamba kila kitu au ibada inakwenda kulipwa kulingana na mtu mwenyewe, pia na nafasi na nyakati na nia. Nimesikika vizuri? Ibada ya msikitini tofauti na ibada ya nyumbani, na ibada ya msikiti wa Maka tofauti na ibada ya huu msikiti wetu. Kwa hiyo hizo ni nafasi. Nyakati, ibada ya Ramadhani tofauti na ibada za miezi mingine, na mchana wa Dhulhijja siku 10 za mwanzo ni tofauti na michana ya siku zingine. Hizo ni nyakati. Ama nia mwa wenyewe mnajua, ukiwa na nia kubwa unalipwa makubwa.
Mazuri.
Kuna mtu unakwenda na nia hata kusali, nia yako inakuwa nzuri. Kuna siku unaamka unasema leo hii sala ya leo sio ya kawaida, wewe mwenyewe unakaa unafuata, unatulia uko unamfuata imamu. Hiyo ni nia, wa innamal a'malu binniyat. Kisha na mtu mwenyewe kama maswahaba wa Mtume au wake za Mtume, Mwenyezi Mungu alisema lastunna ka ahadin minan nisa, nyie ni tofauti na wanawake wengine. Sasa sijui mtu ambaye anakuja kusema mtu atujua ametokea wapi, anawagusi wake za Mtume ambaye ni mama zetu. Aisha ni katika watu mukthiri waliozidisha, waliohifadhi hadithi nyingi sana, na aliolewa mwezi wa Shawwal. Aliolewa mwezi wa Shawwal, ndio aliolewa katika sita za Shawwal, aliolewa Aisha. Hivyo hivyo kuna mwanamke mwingine aliolewa katika sita ni Sauda, aliolewa katika sita. Je, waliolewa siku moja? La, mmoja aliolewa yuko Maka na mwingine aliolewa yuko Madina. Mwingine aliolewa yuko Madina. Aisha aliolewa baada ya hijrati Nabii sallallahu alaihi wasallam bisana, kwa mwaka mmoja ndio aliolewa. Anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa mama wa Kiislamu, wala mtunji, hakupata mtoto. Wakanat kunyatu au tukanna umma Abdillah, kanat tukanna bi ummi Abdillah, alikuwa na kunya mama wa Abdillah. Ina maana kujiita baba fulani na mama fulani, hata kama huna watoto, hata kama huna watoto inajuzu kujiita. Radiyallahu anha wa abiha wa ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rakata alfajri, rakata asili ni rakatani, rakata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakata alfajri, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Waislamu nyote mnafahamu dunia ina kirangi kibichi dunia, na ni nzuri. Mtume anasema katika maneno yake ya kwamba inna hadhihi, hakika hii dunia, hulwa khudra, ni tamu nani, ina rangi ya kibichi, kwa sababu ni rangi inavutia watu wengi, ina rangi ya kibichi, hulwatun khudra. Wa inna Allaha mustakhlifukum biha, na Mwenyezi Mungu atakupeni dunia. Kila mtu ana dunia, lakini shida tunaridhika nafasi zetu. Kila mtu ana dunia. Ukitaka kujua kama una dunia, kuna watu wanalala nje barabarani, sio hivyo? Kuna watu ili ale ni lazima akalime mita fulani za shamba. Ha? Waliozaliwa Bujumbura mna matatizo. Kuna watu, kuna vipimo vile anapima kwa miguu, mita za miguu anapima, ndio anapata chakula. Kuna watu wanaishi hivyo. Tumshukuru Mungu, tuna dunia, walillahi alhamdu. Kila mtu nafasi yake, na usithubutu dunia uipime kadiri na kimo chako, hapa utaijua dunia kama unayo. Wanasema siku moja zarafa ndo twiga, wanazungumza, nimesikia wanasema aliambiwa na pongo maji yanafika wapi? Akanamwambia yanafika shingoni. Ule pongo alivyoingia akakuta kweli anazama na kwenda kufa. Alivyojitahidi na kufanya sababu anatoka, akamwambia kumbe we muongo, umeniambia nafika shingoni. Akamwambia ndiyo, nikwambia nafika shingoni, lakini nilikuwa nalenga shingo langu. Kwa hiyo dunia kila mtu aipime kulingana na kimo chake.
Ukipima kulingana na kimo cha mwingine, hapo ndipo utanyonga na utaua, utaroga watu kwa kutaka ufikie yale ambayo wengine walifikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema atakupeni dunia, kisha atatazama mtafanya nini. Kisha mwisho Mtume akasema fattaku dunya, okopeni dunia, kwa sababu ni gharara, ghaddara, makara. Dunia ina ujanja mwingi, dunia inawapumbaza wengi, dunia inawaongopea watu wengi sana. Dunia, siku mtakwenda kwenye makaburi ya Waarabu mtaona dunia jinsi inawaogopa. Kuna majina makubwa makubwa huko, kuna majina walimiliki pesa kweli kweli, lakini wote asbahu tahta turabi dafina, wako chini ya udongo, wamekaa kimya. Na hata masheikh zetu wakubwa wakubwa wako pale wote wawili, Maalimu Duja katika nchi yetu wako pale wamekaa, Sheikh Abubakri na Sheikh Yusuf wamekaa pale. Makaburi yao yalishasahaulika kwa sababu yalikuwa ya kisunna, lakini kuna makaburi yalijengwa akaandika majina, unatazama mtu wanamume wamelala pale. Hiyo dunia ghadara, dunia inawapumbaza watu wengi mno Waislamu. Kwa hiyo anasema khairun min ad-dunya, ni bora kuliko dunia. Na dunia jinsi ulivyoingia hauna, utatoka hauna. Tuliingia hatuna kitu na tutatoka hivyo hivyo. Kuna wengine wasiokuwa Waislamu wanajitahidi kuweka mabati na klimatizeri huko, nadhani mnaona
Mahema.
mahema ili wasipati joto, lakini ni yale yale tu. Kwenda wamekwenda, kwenda wamekwenda. Waislamu juzi walikuwa wanafukua mfalme, walikuwa wanafukua Mongolia. Kuna mfalme aliwahi kuua watu wengi sana, Genghis Khan. Aliwaga Waislamu zaidi ya milioni 2 kule Iraki. Mpaka Iraki wakawa wanakufa kwa sababu ya maiti haziwezi kazikwa. Genghis Khan alitoka Mongolia kule akaua Waislamu, na alikuwa akifa mtu lazima ashindikizwe na wengine, mwende mkamshindikize huko. Akifa katika familia ya kifalme, mmoja akifa lazima mwende naye huko mkamchunge. Siku alikufa yeye Genghis Khan, walienda, aliondoka na watu wale escort wake waliondoka naye. Juzi walikuwa wanachimba chimba, wakakuta kuna mtu amezikwa wa haulahu, na pembeni zoni mwake kuna watu amezikwa. Walivyotazama wakaona ni mwili tu wa mfalme, lakini historia inazungumza kuwa Genghis Khan alikuwa akizika katika mmoja katika familia yake wakifa, lazima awazike na watu wakamshindikize na kumlinda huko. Hivyo wakati walifukua walikuta kweli kuna watu wanamlinda huyo jamaa, wametulia pale, wamekufa na wao. Sasa hapo sijui mtakwenda mko hai au mtalazimika muwawe ili mumshindikize. Inatokea ni matokeo ambayo mtaamua nyewe wenyewe wakati wake. Waislamu, Mtume amesema khairu mina dunia, ni bora kuliko dunia. Dunia muannathatun majazi, ni muannatha ambayo ni majazi. Utasema hadhi dunia wama fiha, na vilivyomo, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Waislamu, umri ukirepa na dunia inakuwa tamu zaidi. Nadhani ndio hivyo. Umri tu ukisogea na mikakati na project zinakuwa nyingi. Wakati ukisogea mwaka kesho, Mwenyezi Mungu akinijalia, nitaongeza kwa kitu fulani na mipango mingi, lakini tumeshindwa kuweka mikakati ambayo itatufikisha katika ufalme wake na ridha zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Infarada bihi Muslimu. Hii hadithi aliipokea Muslimu mwenyewe. Warawat Aisha radhiyallahu anha qalat, na Aisha alipokea pia akisema, ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min an-nawafil asra minhu ila rak'atayn qabla al-fajr. Mimi sijawahi kumuona, sikumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika sala za sunna anafanya haraka sana kama kuswali rakaa mbili za alfajiri za kablia. Asili ya rakaa mbili za alfajiri, yani za kabla alfajiri, asili yake zinasaliwa kablia, kablia, sawa, ndo zinasaliwa. Sasa ukizipoteza utazisali baadia, kwa sababu hazianguki zile, hazianguki, unakuja kuzisali baada ya swala alfajiri. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaharakia sana kuziswali. Muttafaqun alayhi. Anasema qawluhu ma jaa fi rak'atay al-fajr min al-fardhi, al-murad bi rak'atay al-fajr an-nafilatu allati qabla faridati al-fajr, wa hadhihi an-nafilatu warada fi adhimi fadliha wa jazili thawabiha, ubora wake ulipatikana na ukubwa wa ujira ulipatikana na sababu zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa dalili. Hadithu Aisha, hadithi ya Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Jamani, kumbukeni Mtume alisema rakaa mbili za kabla alfajiri, na sidhani kwa sasa kama kuna Muislamu anaweza kuwa haziswali, sidhani, kwa sababu hata kama itabidi upate ibtilaa lazima uzisali baada ya alfajiri. Rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Idha kanat rak'ata alfajri an-nafila khairun min ad-dunya wa ma fiha, ikiwa kuwa rakaa mbili za kablia ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo, fama sha'nu faridati alfajri, vipi kuhusu swala yenyewe ya alfajiri? Ndugu zangu, yaqulu Allahu azza wa jalla fi alhadith alqudsi, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithu alqudsi. Hadithu alqudsi na Qur'ani vinatofautiana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima rawahu an rabbih, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika aliyopokea kwa Mola wake. Ama Qur'ani ni qala Allah, Mwenyezi Mungu alisema. Kwa hiyo hadithi al-Qudsi ni maneno ya Mungu yalipokelewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, mja wangu hakujikurubisha kwangu kwa jambo lolote, kwa kitu chochote ambacho nakipenda zaidi kuliko faradhi. Ukitaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tekeleza faradhi zake. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na mja wangu atabaki anajikurubisha kwangu kwa nawafil. Nawafil ni swala za sunna. An-nafila hiya ziada. Nafila maana yake ni ziada, yani swala za sunna ni obligatoire, ziada inaitwaga nafila, ndo zile swala za sunna. Anasema na atabaki mja wangu anajikurubisha kwangu pindi atakuwa akitekeleza zile ziada, zile nafila, zile sunna. Walihadha man yukrimuhu Allah bi an yuaddiya hadhihi salata alazimata wan-nafilata qablaha faqad utiya khairan azima, yule ambaye atakarimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta hii swala tukufu kisha akaleta na nafila. Nafila maana yake ziada, hizi swala za sunna, Mwenyezi Mungu anakuwa amempa khairi nyingi zaidi. Wakanat fatihatu mubarakatu liyaumihi, na hizo zinakuwa ndio zinafungua baraka katika siku yako. Waislamu tunalia sana, maisha kweli ni mazito, lakini mbona tunakosa baraka? Tumekosa milango ambayo inatupelekea sisi kuzipata barakati. Imefungwa. Nani kaifunga? Ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Wakanata sababan lihifdhihi, na swala alfajiri ni sababu ya kupata hifadhi ya kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kifayatihi fi kulli yaumi, na inamtosheleza, inakutosheleza katika siku yako, ni kafia hiya, inakutosheleza katika siku yako.
Ndugu zangu, kweli tunalia na maisha kweli ni magumu, lakini pia tukumbuke na sababu ambazo zinapelekea kuwa magumu. Ni sisi tumefunga milango ya barakati, milango ya baraka. Waqad jaa fi Tirmidhi, imekuja katika kitabu cha Tirmidhi ambaye ni Sunan Tirmidhi wa ghairihi na wengine, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam anna Allah subhanahu wa ta'ala qala, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah amesema. Na hapa ni dalili ya kuwa haya maneno ni hadithi al-Qudsi, haya maneno ni hadithi al-Qudsi. Qala, alisema Mwenyezi Mungu, Ibnu Adam, mwanadamu. Mwanadamu ni nisbatu ila Adam, nisba unajinasibisha kwa binadamu, na sote ni watoto wa Adam, kwa sababu asili yetu ni huko huko. Japokuwa leo katika lugha ya Kiswahili wametofautisha mtu na binadamu, walitofautisha mtu na nani? Na binadamu. Wao wenyewe wenye lugha zao wakasema binadamu ni mara chache sana kukugeuka, lakini mtu inawezekana mkawa naye na akawa ni adui yako pia, akawa ni adui yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anasema yabna Adam, binadamu, binadamu yani mtoto wa Adam, irka li arba rakaatin min awwali nahar, swali rakaa nne. Irka, almuradu birukuu huwa swala, malengo ya rukuu ni swala, kwa sababu hapawagi rukuu ya nje ya swala. Qala ta'ala warkau ma'a rakiin, uswali na wenye kuswali. Swali rakaa nne min awali nahar, yani swala mwanzo wa mchana. Akfika akhirahu, nitakutosheleza mwisho wake, nitakutosheleza mwisho wake. Qala Ibn al-Qayyim fi kitabi Zadul Ma'ad, hiki ni kitabu kizuri, wanafunzi wadogo wadogo kukikosa kama sisi ni shida. Naqlan an shaykhihi Sheikhul Islami, amenukulu kutoka kwa shekhe wake Sheikhul Islam, anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye alinasibishwa kwa mama yake, sio kwamba alikuwa mtoto nje ya ndoa, bali alinasibishwa kwa mama yake. So, mama alijihitamu sana na kumlea mtoto na kumpeleka shule. Anasema hadhi al-arba indi hiya al-fajr wa sunaniha, ni alfajiri na suna zake, ni alfajiri na suna zake. Swala alfajiri na ngapi?
Mbili.
Na suna zake ni ngapi?
Mbili.
Ndo anasema ndo malengo yake. Faman wuffiqa liadai hadhihi sala an-nafila wal-farida fi awwal an-nahar kufiya fi yawmihi kullihi, yule ambaye atapata tawfik wa kuswali swala ya sunna na faradhi hizo ambazo zimekusudiwa mwanzo wa mchana, basi afahamu ya kuwa atatoshelezwa katika siku yake. Wakana fi hifdhillah wa dhimmati, na atakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu na dhima yake, kama jaa fi hadith, kama jinsi ilivyopatikana katika hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa kana fi man salla subha fahuwa fi dhimmati llah, atakaye swali swala ya alfajiri asubuhi, atakaye swali swala ya alfajiri anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, na hapa ndipo mtakumbuka kuna vitu ambavyo ni makadir, ni makadar, hivyo haviepukiki. Mathalan, yauma kusirat, siku ambayo yalivunjwa meno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alikuwa ni swala ya alfajiri, lakini walimpiga. Kwa nini? Kwa sababu ndio aqdarullah, ndio makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakubali atakulinda, lakini kumbuka na makadara yako pale pale. Imeeleweka vizuri? Makadara hakuna ujanja, labda dua ndio inabadilishaga makadara. Mali rijali ma alqada'i mahalatun Dhahaba alqada'u bihilati alaqwam, makadara ya Mwenyezi Mungu mbele ya ujanja wako hayawezi ujanja wako hauwezi ukafaulu. Amesema Abu Muslim al-Khurasani. Faman ufiqa li adai salati al-fajri faradaha fardaha wa naflaha fi awwal an-nahar wa bakuratu al-yawm faqad akhadha bizimami al-yawm, yule ambaye atapata tawfik ya kuswali swala alfajiri faradhi yake na sunna yake mwanzo wa mchana, anapata bakura. Bakura ni kitu ambacho kinakusanya vitu. Mnazijua tende? Tende zikiwa mbichi zinakuwaga na bakura, waga zinaninginia kwenye kimti kile, mnakiona? Zamani zilikuwa zinapita, tunakwenda tunanofoa nofoa kamoja kamoja, nakumbuka wala la? Ile ni bakura. Kwa hiyo kuna kitu kinakuwa kimelinda, kimesimama, kimelinda, ambayo ndiyo bakora siku yake hiyo, na inashika inasukuma na kuongoza siku yake ende kuwa siku ya kheri. Qala kama qala ahadu salaf, mmoja katika salafi wanasema yaumuka mithlu jamalika in amsakta awalahu tabi'aka akhirahu, siku yako ni kama ngamia wako, ukimshika mwanzo wa mchana na yeye atakufuata mpaka mwisho. Ngamia yuko na kamba, hii kamba wewe unakwenda unamshika, sio hivyo? Mnanielewa wala la?
Naelewa.
Si anafungwa kamba, wakati ana kamba, si wewe ndio unaishika hii kamba, unakwenda nayo, yanafanyaje?
Anakufuata
Atakufuata. Huyu ni mmoja katika masalafi wanatupigia mifano. Huyu ni mmoja katika masalafi wanapiga mfano. Siku yako, yani uanze siku yako kwa kuishika ili ikufuate. Waislamu, wa aurada rahimahullah hadith Aisha radhiyallahu anha, na hivyo ilikuja hadithi ya Aisha, Mwenyezi Mungu amrehemu amridhie, qalat, alisema ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min an-nawafil asra minhu ila rak'atayn qabla al-fajr, sijamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana uharaka, ana uharaka. Unajua uharaka, ana uharaka wa kuswali swala za sunna kama uharaka ambao anautumia kwenye rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Ndio nasema. Na uharaka una aina mbili, kuna uharaka madhmuma mbaya, na kuna uharaka yani haraka mamduha mzuri, ule ambao sheria imesema fanyeni haraka, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, huyo ni uharaka unatakiwa. Mtume akasema jamani, mpelekeni maiti haraka, so hizi mbio ambazo tunakwenda, yani msimcheleweshe, na yenyewe ni sawa sawa. Na kuna uharaka mwingine mbaya, uharaka mwingine mbaya. Waislamu, kila katika vitabu vya historia, na mwe mnasoma hivi vitabu, ni vitabu vizuri. Mmoja katika ummahatul mu'minin, mmoja katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya wafati, alimtuma mtu kaniletee alqidru, chungu kwa mtu fulani, yastahili tastahili, anakwenda kumwambia chungu kwa mtu fulani, letee chungu kuna kitu ambacho kaniazimie chungu uniletee. Alikwenda, alipokwenda akasikia kuna watu wanakwenda Yaman kufanya jihadi, fandhamma ma'ahum, akaingia nao, mimi nakwenda. Akaenda, alikaa huko sana kamila. Akasikia tena kuna msafara unasema si tunakwenda Madina, akasema acha nende tena Madina. Alipofika Madina huna tadhakar, akafika anakumbuka kuwa aliwahi kutumwa, aliwahi kutumwa
kichungu.
Kile kitu. Alipokumbuka akawahi haraka kwenda, baada sana, baada ya mwaka akawahi haraka kwenda kileta.
Alipofanya ile haraka, faathar, akajitega akaanguka. Na ndio mtu pekee alipigiwa mifano na Waarabu akasema qatala Allahu alajala, Mwenyezi Mungu alani haraka. Unasikia vizuri? Kwa sababu ya haraka zangu ndo nimefikia kujitega. Wakampigia mfano Waarabu wakasema ndo mtu mwenye aliishi akafanya haraka na hakujua. Yeye kaenda Yemen baada ya akakasana kami, kisha anajitega hivi anasema Mungu hailani haraka. Kwa hiyo ziko ambazo ni haraka madhmuma na kuna zile ambazo mamduha. Qala ta'ala wajiltu ilayka rabbi litarda, Mwenyezi Mungu nimefanya haraka ili uniridhie. Huyo na Musa alayhi salam. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu baada ya kumwamrisha Ibrahimu ayahtatin, alifanya tahara akaumia. Alivyoumia damu zikawa zinatoka sehemu za siri. Mwenyezi Mungu alimwambia lima ajilta hatta yatiyaka wahi, mbona ulifanya haraka? Akasema nimefanya haraka khashitu an amuta kabla an unafidha amraka, nimeogopa kufa kabla sijatekeleza amri zako. Hicho kisa kinapatikana katika Tuhfatul Maulud fi Ahkami al-Maulud cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi, na wanasema ni mursal, lakini mursal ya Imam Dhahabi ina itibar katika ilmu al-hadith. Kwa ndugu zangu Waislamu, haraka ambazo alizifanya Mtume ni haraka mamduha, haraka ambazo zinafaa na sheria inazitaka. Wa hadha fihi adhimu al-inaya bihataini rakatan, na haya yanaonesha kuwa kuna ukubwa wa kujiitamu sana na hizi rakaa mbili za kabla za alfajiri, wa rak'atai nafila, na rakaa mbili za sunna kabla alfajiri. Wa min adhimi inayatihi sallallahu alayhi wasallama, na ukubwa wa kujiitamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu ma tarakaha fi hadarin wala safar, hakuwahi kuziacha sawa msafiri au wakati yuko nyumbani. Wa hadha mimma yadhullu ala adhimi sha'ni hataini rakatain, na haya yote yanaonesha ukubwa na uzito wa hizi rakaa mbili. Kwa leo tumesoma rakatai alfajiri, rakaa mbili za alfajiri na sunna zake.